Ushindi uliweza kuleta pamoja taifa lote Uganda Cranes ilipoweza kufika fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika mwakani na kumaliza ngoja ngoja ya miaka 39. Kwa hakika wengi ya mashabiki hawa wanasikia au wanasoma tu mara ya mwisho taifa lao liliposhiriki kwenye michuano hii ya kanda. Ilikuwa mechi ya kufa na kupona kwa Cranes katika uwanja wa Nelson Mandela mjini Kampala, wakihitaji ushindi dhidi ya Komoro inayoorodheshwa kiwango cha chini. Na hawakuweza kuwavunja moyo pale Farouk Miya alipofunga bao lililoihakikishia Uganda itashiriki kwenye fainali nchini Gabon.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa sababu tumepata ushindi ambao umetupeleka kwenye Africa Cup of Nations baada ya miaka mingi sana, miaka kama 40 hivi. Nashukuru Mungu, nashukuru mashabiki wetu wote ambao wamevumilia na sisi pamoja na wachezaji wetu wote ambao tumepambana nao.
Kingine tulikuwa na pressure nyingi sana kutoka kwa wananchi na kila sehemu zozote, kutoka kwa president na kila mtu.
Uganda Cranes ilicheza mara ya mwisho fainali za AFCON mwaka 1978 nchini Ghana na walimaliza wa pili baada ya kushindwa na wenyeji mabao 2-0. Baadhi ya wazee wa kazi wa timu hiyo walikuweko uwanjani kushuhudia vijana wadogo wakivunja mkosi.
Nimefurahi sana kwa kweli, tumefuzu baada ya miaka 39 kwenda Gaboni sasa.
Mara tatu Uganda Cranes wakifika karibu sana kufuzu kwenye AFCON, lakini dakika za mwisho wakijikuta wameshindwa. Mwaka 2015 walifikia mechi za mwisho kufuzu wakihitaji kutoka sare dhidi ya Guinea, lakini walipoteza mchezo huo mjini Casablanca. Na mwaka 2012 wakajikuta katika hali kama hiyo waliposhindwa nyumbani na Zambia. Na mwaka 2011 majirani zao Kenya walitoka sare na Cranes kuwanyima ushindi waliotaka kuweza kufuzu. Kwa mashabiki hawa wa timu ya taifa ya Uganda, sasa laana ya kupokonywa tonge mdomoni imevunjwa na wanaona fahari kuona timu yao itaiwakilisha kanda ya Afrika Mashariki katika Kombe la Mataifa ya Afrika nchini Gabon mwakani. Ingawa mkosi umevunjwa baada ya karibu miongo minne, Uganda itabidi ijiandae kupambana na miamba ya timu nchini Gabon. Lakini kwa sasa wanaonyesha fahari yao. Omar Mutasa, BBC, Kampala.